Mimi naamini kila mtu katika kabineti yetu, katika timu yetu amefanya kila jambo lililokuwa zuri kwa upande wake. Sisi kama wachezaji tuliweza kusikiliza maelekezo ya walimu wetu na walimu wetu waliweza kusikiliza maelekezo yao wanaojipa wao na plani zao. Mimi naamini mpaka sasa hivi tupo ndani ya malengo yetu kwa asilimia kidogo. Inabidi tujiandae kwa ajili ya hayo mashindano, ndicho kilichobaki.
Ni mashindano magumu sana. Tumeona shirikisho mlikuwa pia mkishiriki, lakini huwa kuna tabu kidogo mnaipata. Hii mnajipangaje kuhakikisha kwamba huko kwenye ligi ya mabingwa hamwendi kitoto?
Mimi ninaamini sana katika maandalizi. Kwa hiyo laiti kama tutapata maandalizi mazuri kuelekea hayo mashindano, naamini katika squad yetu kama umeona kwa msimu huu tumepata majeruhi wengi. Kwa hiyo ninaamini walimu wameona, viongozi wameona waongeze wapi, wapunguze wapi, yale mazuri yalionekana katika msimu huu mimi naamini wataendeleza na yale mapungufu kuyaondoa kabisa. Naamini tutaenda vizuri kwenye hayo mashindano.
Kapteni, unakiri Faisal Salum msimu huu kwenye kikosi cha Azam ameongeza kitu na pengine unatambua kile ambacho amekifanya?
Faisal kama Faisal ni mchezaji mzuri kutoka alipokuwepo huko mwanzo. Alikuwa ni mchezaji mzuri na alikuwa akifanya mambo mazuri. Kuja katika timu yetu amekuja kuongeza kitu. Ukiangalia ni amehusika kwenye magoli mengi ya timu yetu na ameweza kuisaidia timu yetu mpaka kufika hapa. Mimi naamini Faisal ni mchezaji mzuri.
Kwa kumalizia, kwenu kama wachezaji, ni mechi ipi hasa?